Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa mwanadada LADYNAA. Baada ya LADYNAA bwana kuwa ameingilia kati bifu la Mwijaku pamoja na Mama Zuchu ambaye ni Khadija Kopa. Na hii yote ni baada ya Mwijaku bwana kuwa ametupiana maneno na Khadija Kopa. Kitu kikubwa ambacho Mwijaku alikuwa anakitetea ni kwamba anataka Zuchu asiendelee kuzini, bali kama ni kuolewa basi aolewe na Diamond Platnumz, au kama hataki kuolewa basi ni bora aweke mapenzi pembeni kwanza, aendelee na kufanya kazi, lakini sio kuzini. Anasema kwamba yeye ni Muislamu na kina Zuchu ni Waislamu, kwa hiyo kazi yake ni kukumbusha Muislamu wenzake pale ambapo anaona kwamba Muislamu wenzangu anapotea. Sasa LADYNAA alikuja na kupost hiyo interview ambayo Mwijaku aliweza kuifanya na kuzungumzia kuhusiana na hilo swala kwamba Mama Zuchu akae na Zuchu amwambie kwamba bwana inabidi amshauri Zuchu aweze kuolewa. Lakini Khadija Kopa bwana akawa amechukia kweli kweli hicho kitendo cha Mwijaku kwenda kwenye press na kuanza kumzungumzia, wakaja wakaanza kutupiana maneno. Sasa LADYNAA akaja akasema kwamba Mwijaku, hebu muache mama yetu wewe nawe. Hebu kaa kimya bwana. Toko umeoa huo uchafu wako unaona maisha umeyapatia. Anasema amwambie mwanae aache kuzini. Wewe mbona umeoa na bado ulikuwa unazini na Menina, na picha za uchi ukampiga na kuzisambaza. Kuna dini gani inaruhusu upumbavu? Anasema ila katika wasichana ambao wana maboyfriend hawajaolewa umemuona Zuchu tu, mtoto wa Khadija Kopa, au unatafuta kiki? Anasema hebu peleka usengerema wako huko, usitake kutuchosha sie. Anasema kwamba fanya yako, ukioa wewe inatosha, kujifanya unaijua sana dini, hata swala tano huswali, pombe unalewa kila siku na ni haramu, au kuolewa ndo umeona nguzo kubwa ya Kiislamu. Anasema usituchosha huko na usimchoshe mama wa watu, mimi nasimama na mama angu, muache wewe mbwa mwitu. Naona bwana, so hivyo ndivyo ambavyo LADYNAA aliweza kuandika. Pia akaja akasema Mwijaku ana mdomo mchafu sana ise. Yaani anaropokaga mpaka anaropoka tena. Kwa sababu kwamba huyo peponi akiingia yeye inatosha. Naona bwana kwamba Mwijaku kama ni issue ni kuingia peponi, basi huyu hapa anasema peponi akiingia yeye inatosha. Sio lazima wote waingie. Jamani, watu wanaenda mbali zaidi. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba kaongea kibaya gani hapo? Mbona ameongea kitu kizuri tu jamani? So kuna watu wengine pia toka jana naona comment za watu na nini. Kuna watu wanamsupport sana Mwijaku kwa kile ambacho amekiweza kukiongea. Kuna watu wanasema Mwijaku yuko sawa, yuko sahihi na nini. Najua zile kwamba jamaa hajaongea kitu kibaya, ila ni katika tu kumkumbusha mama kwamba bwana mama amwambie mwanao hiki na hiki sio poa. Pia akaja akasema kwamba kaongea kibaya gani hapo? Okay, kwa sababu kwamba who told you your option, kwamba who told you your option counts. Pia akaja akasema kwamba kuolewa ndo kaona dini imeisha makatazo yake. Naona bwana kwamba kuolewa au kuoa ndio anaona dini imeisha, makatazo yake imeishia hapo. Kwa sababu kwamba Mwijaku anajikutaga kila kitu anakijua yeye, mnafiki aliyekubuu. Kwa sababu kwamba Mwijaku your day and nobody. Yakaja akasema kwamba very very poor point dadangu. Anasema hujamuelewa vizuri Mwijaku. Kwa sababu kwamba huyu ni bipolar sio bure. Yakaja akasema kwa misingi ya dini ndoa ni sheria. Yakaja akasema mbona wewe humwachi Zari the Boss Lady? Yakaja akasema kwamba atachambwa na ukoo mzima. Kwa sababu kwamba wewe ulimuona anatetea, kwamba wewe ulimuona anatetea au ujinga wako tu unakutuma. Yakaja akasema ndoa ndio nini, bora kaambiwa ukweli. Yakaja akasema simpendi huyu mbwa, mtakasifa Mwijaku. Kwa sababu kwamba mama mwenyewe muimba taarabu, heshima ataitoa wapi wakati nyimbo zenyewe hazina adabu. Yakaja akasema jamani, wamemkataa mtoto wa watu, wamemkalia mtoto wa watu kooni, tatizo hilo. Yakaja akasema kwamba jamani, okay, kwa sababu kwamba kwa kweli LADYNAA bora ulivyoandika wewe, najua lazima ataisoma huyu, hana adabu kabisa, ana tabia za kike, anakera.
Kwa sababu kwamba yeye Menina alivyomfanyia dada wa watu alimuoa, shenzi zake, anapenda sana kujifanya mwema kwenye makamera. Kwa sababu kwamba yeye anamuhusu nini mambo ya watu, mbona anashobo sana we Mwijaku. Yakaja akasema kwamba ila Mwijaku bwana uache mdomo, hakuna komando wa kulea jamani, Mwijaku kazaa. Anasema kwamba hakuna komando wa kulea jamani, Mwijaku kazaa. Wako wengi walionyamazishwa na walifanya na walioyafanya watoto wao. Mtoto wangu hawezi zalia nyumbani, kesho kazaa nyumbani tena na wanaume tofauti tofauti, mdomo na fyata. Anasema muda mwalimu, internet never forget, sisi tupo hapa. So nadhani huyo kitu ambacho alikuwa anakimaanisha ni kwamba Mwijaku haya yote ambayo anayazungumza siku moja atakuja amtokee puani, kwa sababu hata yeye ana mtoto wa kike. Yakaja akasema huyu jamaa ni chizi kweli kweli, kwa sababu kwamba mbona Penina badala ya Menina. Yakaja akasema kaoa wapi, kutwa kufanya ufusi katuna kusambaza mitandaoni. Umesahau alivyomdhalilisha mtoto wa kike Menina, I will never forget that. Kila kitu lazima aweke domo lake. Anasema kwamba eti amegraduate. Anasema kwamba hana sifa za mtu kugraduate huyu. Anasema kwamba au ndo graduates za bongo nini wanavyo behave, laugh out loudly. Yakaja akasema kwamba mkewe mbona havai stara, dini mchezo nini? Yakaja akasema kwamba huyu si ndo alikuwa anampambania Paula na Marioo, kwani wale wameoana? Mbwa mmoja huyu anajikuta msafi sana, atakuja kujuta siku moja, aingie pabaya, atajua hajui na degree zake. Naona bwana. So ya watu wanamwambia kwamba Mwijaku ipo siku ataingia kwenye mikono mibaya alafu atajuta. Alafu atajuta. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.